Nataka kutangaza ya kwamba ni kweli ofisi yangu ilivamiwa na watu waliovamia ofisi hiyo walikuwa na lengo fulani. Walikuja katika ofisi hiyo wakazunguka ndani ofisi baada ya ofisi wakitafuta stakabadhi zile nilikuwa nazo, the dossier about the port, because nilisema niko na zingine za kutosha ambazo tuta release hivi karibuni. I want to tell Abu Joho, because now we know who wants to fight with us. We know who is our enemy, and that enemy is one Abu Joho. I want to tell you that that document, kabla unifikie mimi, itabidi ufikie wanaume wengine 30. Kwa hivyo usidhani ukikuja kuiba kwangu umemaliza mchezo. Bado mimi ni yule jicho pevu na ng'ombe hazeeki maini. Kwa hivyo tutapambana na wewe vile ambavyo unataka.
This was systematic, it was planned, it was preconceived, it was supposed to instill fear in Mohammed Ali and the UDA brigade, because wamejua that the coast region and Mombasa in particular is, no, is going to break itself away from the cartels ambazo zime dominate the politics of Mombasa na the economic life. Usione ni Mohammed Ali anazungumzia peke yake, ni sote ambao tunalichukulia hili jambo kwa uzito sana. Na wacha nimfundishe sheria kidogo katika international law. Polisi na serikali yoyote ina kitu inaitwa DTP, the duty to protect. Ukikosa kulinda raia katika international law, raia wako na haki ya kujilinda.
Na mimi naamini huu uvamizi umetokana na huu msukumo wa chama cha UDA kusukuma kwamba bandari ya Mombasa lazima irudi kwa watu wa Mombasa. Msiogope kutishwa, kwa sababu Waswahili wanakuambia mfamaji aachi kutapatapa. Na sisi tunaamini hizi wiki 6 ni wiki za ukombozi. Tumevumilia hiyo miaka yote, imebakia nafasi kidogo tuweze kukomboa mji wa Mombasa. Hii wiki 6 haitatushinda.
Nataka kumwambia Abu Joho, umebisha mlango wangu, nitabisha mlango wako. You've brought the war to my doorstep, I will bring justice to your doorstep. Umesema utauza hata underwear yako uhakikishe mimi si mbunge wa Nyali, na kuomba usiuze underwear, uza hata figo, kwa sababu tutapambana na wewe kwa sababu ya haki ya wananchi wa Mombasa County.